Mbunge wa jimbo la Vwawa mkoani Songwe, Japhet Hasunga, ametembelea miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa na serikali katika jimbo la Vwawa mkoani humo. Akikagua mradi wa maji mjini Vwawa, Hasunga ambaye pia ni naibu waziri maliasili na utalii amepongeza juhudi zinazofanywa na mkandarasi, ambapo licha ya asilimia 37 tu ya malipo aliyopewa, mradi huo umefikia asilimia 82.
Washukuru na kuwapa hongera mkandarasi, lakini pia consultant, nimeridhika, kazi inaendelea vizuri japo kuna hizo changamoto. Sisi tulipenda kwamba hii kazi ikamilike kwa wakati na tuliwapa matumaini kabisa wananchi wa mji wa Vwawa kwamba maji yanaanza kutoka mwezi wa 4. Maana tulijua mradi ungekamilika mwezi wa 3 na tukafikiri sasa mwezi wa 6 itakuwa tayari. Sasa inaonekana bado itakuwa ni tatizo. Sasa nichukue nafasi hii kuwaombeni hasa consultant kuhakikisha kwamba hiyo certificate inawasilishwa haraka serikalini kusudi fedha hizi zitafutwe, na kama utaongezewa mwezi mmoja tuhakikishe huu mradi unakamilika.
Pamoja na juhudi hizo za wakandarasi, miradi mingi inakabiliwa na ukosefu wa wasimamizi, hivyo kujengwa kwa kusuasua na miradi hiyo kushindwa kumalizika kwa wakati, kama anavyobainisha mhandisi mshauri kutoka mamlaka ya maji safi na maji taka jiji la Mbeya, Ndele Mengo.
Mheshimiwa Waziri, utokaji wa fedha bado uko vile vile ni taratibu taratibu. Tunapokuwa tumewasilisha certificate wizarani hazitoki kwa mara moja, zinachukua muda sana. Kwa hiyo utokaji wake bado uko ule ule wa kusuasua.
Baadhi ya wananchi wamekiri kuwepo kwa upungufu mkubwa wa maji, ingawa wamekuwa karibu na miradi ya maji au vyanzo vya maji, ambapo wao wangekuwa wanufaika wa kwanza wa mradi huo.
Maji kwa kweli ni ya shida, ngaje tuko karibu na matanki. Mimi ni mkazi wa Ilembo, mtaa wa Majengo, lakini maji yanatoka kwa wiki mara moja au mara mbili.
Naitwa Rehema Mwandandila Kibona, mkazi wa mtaa wa Ilembo. Majengo, nimekosea. Majengo. Tuna shida ya maji sana, natoka mara mbili kwa wiki. Tunashinda hata kuoga, ijapokuwa tuko karibu na matanki, lakini matanki yanaonekana ni ya bure kabisa, hayatufanikishi wananchi kwamba utekelezaji jinsi ulivyo ili maji maana ni ya kwanza.
Naitwa Emiliana Samson Tusiwe, diwani viti maalum tarafa ya Iyula, ninafanya kazi kata ya Iyula. Kwa kampeni hii ya kumtua mama ndoo kichwani, tunapongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kwa kuliona hili na kuona umuhimu wa kumtua mama ndoo kichwani. Kwa kweli tumelipokea kwa 100%. Mungu ambariki sana.
Akihitimisha ziara yake, naibu waziri wa maliasili na utalii Japhet Hasunga amesema serikali imezipokea changamoto za ukosefu wa wataalamu na ucheleweshaji wa pesa, hivyo watawasiliana na wizara ili kumaliza tatizo hilo.
Kwa changamoto zilizopo najitahidi, lakini tungependa mjitahidi mmalize kwa wakati, na msimamizi naomba mjitahidi sana kusimamia kuhakikisha kwamba huu mradi angalau unakamilika. Sababu matumaini ya wananchi wanataka wapate maji. Yaani hizi hadithi zingine za kusema sijui mara kuna changamoto gani, wananchi hawasingependa kusikia. Wana imani na serikali ya awamu ya 5, wangependa kusikia kwamba maji yanaanza kutoka tarehe fulani. Kwa hiyo mjitahidi kadri inavyowezekana. Swala la fedha tuendelee kuwasiliana nasi, tutaendelea kukaa kama serikali kuona namna gani tunaweza kuhakikisha mradi unakamilika haraka iwezekanavyo, na kusudi tusisimamishe hizi changamoto ambazo zipo.
Kukamilika kwa miradi hiyo kutatimiza kauli mbiu ya serikali ya kumtua mama ndoo kichwani ifikapo mwaka 2025. Naibu waziri ameendelea na ziara jimboni kwake kwa ajili ya kukagua miradi na kuhimiza maendeleo. Taarifa ya Ezekiel Kamanga kutoka wilayani Mbozi, jimbo la Vwawa, imesoma kwako nami Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.
Kampuni ya simu TTCL tumekuwa karibu nawe kwa kipindi kirefu kwa sababu wewe ni muhimu kwetu. Kwa kutambua uzalendo ndani ya nchi yetu, tunakuja kwako sasa kama shirika la mawasiliano Tanzania, TTCL Corporation. Kwa miundombinu na teknolojia tuliyonayo sasa, tunakuhakikishia wewe Mtanzania kukufikia popote ulipo, kukupatia huduma katika ubora wa hali ya juu na kwa gharama nafuu zaidi, huku tukizingatia usalama wa mawasiliano yako ya simu na hata internet. TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.